Jumatano nyingine tena tunakutana ndani ya kilinge chetu, ndani ya sehemu yetu ambayo huwa tunakutana na malejendari wa soka, tunakutana na wanasoka wa zamani kuzungumza yale ya kimichezo. Tuna hii ni Mdau Kijiweni 1v1 kupitia hapa ZamaradiTV channel namba 413 katika kingamuzi cha Azam, lakini unaweza kutupata kwenye antena, lakini vile vile upande wa dish tunapatikana vizuri kabisa. Unaweza kupita katika kurasa zangu za Instagram pamoja na Twitter. Mimi natambulika kama mkemia_TZA, lakini usisahau kupita katika kurasa zetu mama kwa maana ya YouTube pamoja na Instagram, kule tunatambulika kama ZamaradiTV. Lakini tunapewa nguvu kubwa sana na Emirate Aluminium Profile ambao wao ni mabingwa wa finishing katika nyumba yako kwa upande wa madirisha, lakini vile vile swala zima la vioo wao wanalisimamia kwa umakini mkubwa kabisa. Lakini bila kuwasahau Blue Wave Cargo pamoja na Target Express, wao ni wasafirishaji kwa njia ya anga na kwa njia ya maji mizigo yako kutoka China kuja Tanzania kwa siku 30 mpaka 35, mzigo wako unakuwa umeupata kwa uhakika mkubwa kabisa. Bwana, hii ni Mdau Kijiweni 1v1 na leo tuko Kigamboni, wilaya ambayo unaingia na hela kutoka na hela. Tuko huku tumemfuata Deo Lucas kuja kuzungumza yale ya kimichezo, na ni mchezaji wa zamani ambaye amepita Young Africans, Zanzibar Mlandege, lakini bila kusahau Tipa ambapo alianzia soka lake. Tutaenda kusikiza mengi sana, visa na matukio ndani yake yatakuwepo, bila kusahau kwenye kibubu napo tutaenda kupagusa. Je, ana historia gani ambayo imemgusa kupitia katika soka lake na maisha yake ya soka? Tutaenda kuzungumza naye. Tuenda break, tukirudi tutakuja kuanza story yetu rasmi. Tutarejea. Yes, tumerejea na kama alivyokujuza hapo awali kwamba tuko Kigamboni, wilaya ambayo unaingia na pesa, unatoka na pesa. Ndipo huko ambapo tumejichimbia leo na tumekuja kumfuata mwanasoka wa zamani ambaye ni kocha vile vile, Deo Lucas. Tunaenda kupiga naye story kinaga ubaga, mwanzo mpaka mwisho, usitoke na usiganduke hapo. Habari yako Faza?
Nzuri.
Kwema kabisa.
Kwema, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Umejichimbia Kigamboni, sehemu ambapo wenyewe wapita matajiri, wana kama tajiri huku.
Yes, na sehemu hii ya matajiri kwa sababu ya hali ya hewa, nafikiri unaiona hali ya hewa. Upepo mzuri. Hicho.
Mnajivunia kuwa Kigamboni.
Tunajivunia kwa Kigamboni.
Deo Lucas mwanasoka zamani, mimi nataka tuanzie kwenye ukocha, sijui tuanzie kwenye kari yako ya soka, lakini wengi wanatamani kusikia kari yako ya soka, matukio ndani yake, story mbalimbali. Tumtambue Deo Lucas ni nani kwanza?
Deo Lucas ni mtoto wa pili katika familia ya Mzee Baltazar Lucas, Mchaga mmoja aliyetoka Kilimanjaro. Alikuwa ni mwanajeshi wa JWTZ. Kwa hiyo amebahatika kuletwa Dar es Salaam katika upande wa wanamaji Navy. Kwa hiyo pale mimi Deo Lucas ndo alipo. Nilizaliwa Morogoro nikiwa na miezi mitatu, it means ni mdogo sana, ndo tukahamia Dar es Salaam. So nilikuja Dar es Salaam nikiwa na miezi mitatu. Kwa hiyo nilikuja Dar es Salaam manake ndo kama nimezaliwa Dar es Salaam.
Kama Dar es Salaam.
Kwa hiyo toka hapo ndo Deo Lucas nipo Dar es Salaam mpaka na
Lakini Morogoro kidogo inaingia katika naili yako.
ya Morogoro inaingia kwa sababu no, Morogoro haingii kwa sababu mimi baba ni mtu wa Kilimanjaro ambaye ni Mchaga na mama ni mtu wa Tabora.
Ni upande wa mtu wa Tabora, okay.
Lakini Morogoro kwa sababu mzee wangu alikuwa kwenye kambi ya Mzinga nafikiri Morogoro kipindi hicho. Kwa hiyo yale mabadilishano kwa sababu tayari alishakuwa askari, kwa hiyo uhamisho wa kuja huku ulimkuta mimi nikiwa kichanga.
Okay.
Yes.
Kari yako ya soka ilianzaje? Kwa sababu baadhi ya wanasoka mbalimbali nimezungumza nao, wengi wanasema kwamba walipenda tu kwenda viwanjani, mwingine alitamani tu kuwa yeye, lakini sio wazazi, kwa sababu tunaona hata nje huko mzazi anamwangalia mwanae tangu yuko mdogo. Kujijua unajua mpira, Deo Lucas, ulijuaje na ulianzaje kuingia katika familia ya wana michezo kwa maana ya soka?
Kwanza zamani wazazi walikuwa na haki ya kuzuia watoto kuingia kwenye mpira kwa sababu kwanza kulikuwa utaratibu mwingi upo kawaida, lakini watu wengi ambao walikuwa wakiingia kwenye soka walikuwa wengi wao wanapotea potea. Kulikuwa na mambo mengi ambayo si mazuri sana. Kwa hiyo wazazi wengi waliogopa, lakini pia wakati huo walikuwa soka halina pesa sana. Kwa hiyo walikuwa wanaona bora elimu zaidi kuliko masuala ya soka. So kuingia kwenye soka ilikuwa ujitoe kweli, manake huo unapitia kukimbia wazazi, lakini pia nje kule zile changamoto za nje, manake pia hata vifaa kama hii mipira, vitu vingine havikuwa vingi, viatu.
So lakini mimi nilikuwa tofauti kidogo kwa sababu mimi nimeanza kucheza mpira nikiwa darasa la 5 nafikiri.
Darasa la 5.
Darasa la kwanza, la pili, la tatu nilikuwa sitaki kucheza mpira, ingawa kwenye kichwa changu kulikuwa nahisi kwamba kama naweza kucheza mpira. Lakini pia nilikuwa naona kama wale wanaocheza mbele yangu hawajui. Kwa hiyo nikawa na mawazo yale ya kukimbia, kucheza, lakini nilikuwa nikipata time ya kwa mwenyewe nilikuwa nafanya vitu ambavyo vilikuwa vinanifanya mimi nihisi kwamba naweza kucheza mpira. Labda kuchukua mpira, kujago mpira mwenyewe, lakini sio zile danadana ndogo, kupiga mpira ukutani, kuwa na control mwenyewe ule mipira karatasi. Lakini kipindi hicho niko darasa la 5, nakumbuka kuna askari mmoja, kwa sababu tayari nilikuwa Navy. Kwa hiyo yule askari alikuja akakuta watoto wengi wanacheza mpira, lakini mimi sichezi mpira, nacheza mchezo mwingine ambao tunaweka korosho katikati alafu tunarusha, anayetoa zile ndio anaanza kuchukua.
Sasa.
Kwa hiyo yeye akaangalia, afu kwa sababu babangu anamjua, alafu kwao kule kidogo alikuwa ndo afande afande. Kauliza, "Wewe BM vipi, mbona uchezi?" Nakumbuka sana kwa sababu ni kitu ambacho kama kiliniamsha.
Sawa.
Nikamwambia wao walikuwa wanacheza mchezo ule wa kuandika kwenye vyumba, wanapiga danadana zile.
Dana dana wanahesabu
Ikifika 100 sijui you know. Kwa hiyo aliniambia, wewe mbona uchezi vile? Nikamwambia no, mimi zile siwezi.
Mm.
Akaniuliza, wewe unaweza zipi? Nikapewa ule mpira. Sasa mimi nikaanza kupiga zile zangu zile mpira juu.
Mm.
Wamehesabu 1, 2, 3, 4, mara inafika 30. Akaambia hebu simama.
Tulia kwanza. Mm.
Akachukua ule mpira akaambia nyinyi wote mloko hapa, apige na kama huyu juu 30.
Mm.
Hakuna hata mmoja aliyepiga. Yaani pale ndo nikaona he, kumbe kuna kitu kiko tofauti.
Kumbe nina kitu ninacho. Mm.
So from pale nikaanza kuwa sasa naanza kucheza, na bahati nzuri nilivyoanza kucheza, kuanzia watoto wenzangu walikuwa tuna kawaida sisi familia yetu ilikuwa mchana lazima ulale. Kwa hiyo utakuta wamekaa nje wanasubiri ili tuweze kulala, alafu then kuanza kuingia tena kwenye nani, kwenye mamipira.
Mm. Mm. Mpira.
Kwa hiyo walikuwa wananisubiri nje, alafu naenda, mzazi anaona huyu mtoto mbona, unaona ile ile darasa la 5 nilivyocheza mashindano ya shule nikachaguliwa timu ya wilaya. Kwa hiyo nikaanza kucheza timu ya wilaya nikiwa shule ya msingi, la 5, la 6, la 7.
Okay. Shule ya msingi.
So career yangu ya mpira ilianza hapo.
Ilianzia hapo.
Yes.
Kuingia sasa katika soka la ushindani huko umesema umeingia kipindi uko darasa la 5. Sasa kuaminiwa, kwa sababu pale alikuona mtu mmoja, kuaminiwa sasa na watu wengi, kuaminiwa na jopo la makocha labda mfano kwenye timu fulani, ilikuwaje na ulianza na timu gani?
Of course baada ya pale, kwa sababu mimi nilikuwa nakaa Navy, cha kwanza kipaji changu kikashikwa na Tipa. Kwa hiyo nikawa Tipa Kids.
Tipa Kids.
Kwa hiyo mimi namaliza darasa la 7, wao responsible kunilipia ada, wao walikuwa wanahusika na senti 2-3 ambazo, kwa hiyo nikawa tayari niko mikononi mwao kwenye Tipa Kids nikiwa form 1, form 2, form 3 wakanipandisha kwa sababu timu ya shirika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa kuanzia form 1 nakula Tipa, na asubuhi nafanya mazoezi, nimeruhusiwa shule, nakula Tipa.
Mm.
Na Tipa kukuwa mbali na nyumbani, kambi ya jeshi nafikiri unajua ile.
Mm. Yeah.
Narudi naenda shule.
Mm.
Nikitoka shule napitia kula chakula cha mchana, alafu naenda nyumbani nalala, jioni naenda mazoezi.
Mm.
Kwa hiyo nililelewa na Tipa. Nilivyomaliza form 4 nafikiri Tipa waliniuza Zanzibar, kwa sababu wakati waliniuza Zanzibar, lakini sio kwamba nilionekana kupitia wao, kwa sababu nilicheza Tipa mashindano wakati ule ligi daraja la 3 la mkoa lilikuwa kubwa.
Mm.
So watu wengi walinijua pale, lakini kwa kipindi kile na jinsi nilivyokuwa nakuwa, ilikuwa kuna hatihati ya kwenda kucheza timu ya Sigara. Wakati huo kulikuwa na timu ya Sigara, kwa sababu kwenye Tipa kulitoka mtu mmoja anaitwa Madim Sham.
Mm.
Kwa hiyo mimi nafikiri ilikuwa na mimi pia mwalimu alihisi kwamba naweza kwenda kule. Lakini kule nilichaguliwa kwenye timu ya wilaya hiyo niliyokuambia. Kwa hiyo timu ya taifa ya Zanzibar ilikuwa imekuja kucheza.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa inaenda kucheza challenge Zanzibar.
Mm.
Ile wakati ule timu ya taifa ya Zambia ambao wachezaji wake kabla hawajapata ajali wakina Chikwalakwala wakina nani, yes, wakawapiga 12 nafikiri timu ya taifa ya Zanzibar.
Mm, mm, mm. Kinachukua kwala. Mm. Mm.
So wakati ule kwa ilivyopita hapa, sisi kutoka wilaya ya Temeke wakachaguliwa wachezaji kadhaa, Kinondoni kadhaa, ili kuunga combine Temeke kwa ujumla, ili kuunda combine ambayo itacheza na ile timu ya taifa.
Ah, kipindi kile Kigamboni bado ilikuwa Temeke yote kwa ujumla. Mm. Sasa
Kwenye combine tulivyocheza niliperform vizuri. Kwa hiyo kuna mmoja ndani anaitwa Eric Nditi ambaye asili yake ni Kigamboni, ambaye ndio huyu Steven Nditi na Adam Nditi mtoto wake yule ambaye anacheza Chelsea.
na Adam Nditi. Mm.
Alikuwa anacheza timu ya taifa ya Zanzibar, akaniambia no, naenda Zanzibar, naenda Mwanza. Tukitoka Mwanza wewe tunapita tunaenda.
Tunaenda Zanzibar.
Kwa hiyo wakati amesema vile, lakini akapiga simu Zanzibar. Yeye wakati yuko Mwanza kuna watu wakaja hapa, wakaona familia, wakaiona Tipa, wakaelewana.
Mm.
Then nikaanza kwenda Zanzibar kabla ya hata hajaja. Tukakamilisha baadhi ya mambo kwa sababu nilienda na mzazi aone kukoje kama naweza kuishi, kwa sababu ndio maisha ambayo naanza kutoka nje ya wazazi.
Mm. Kabisa.
So nikaanza maisha hapo. Na sehemu zote nilizofika bahati nzuri nilikuwa naaminiwa. Yaani hizo zote naenda ni mdogo, lakini nacheza kwenye timu moja kwa moja.
Mm. Ugumu ulikuwa wapi kufika Zanzibar? Kwa sababu tunaamini Zanzibar wenyewe wanaita Brazil ndogo, yaani sehemu ambapo wamekuwa katika misingi ya soka, kuna junior, kuna juvenile mpaka senior. Walikuamini vipi wewe ambaye hujatoka kule Zanzibar na hujapitia katika misingi yao, lakini mwisho wa siku unaenda kucheza kupitia tu kwa mtu mmoja ambaye amekuona hapa Dar es Salaam?
Nafikiri type kubwa ya kucheza niliyokuwa nao ni ambayo wao wanacheza. Yaani Zanzibar wanapiga pasi, full confidence, mpe mtu mpira afanye vile anavyofurahia yeye, ndio maana anajiita Brazil.
Mm. Mm.
Yaani wao wanapenda kuenjoy mpira vile.
Mm.
So mimi naenda kule na enjoy mpira. So nilipofika kule Zanzibar nilikuwa mdogo. Mdogo kwa age ambayo nimetoka form 4 kwenda kucheza na timu ya daraja la Premier.
Form 4. Mm.
Kwa hiyo nilipofika kule nilikuwa na ile akili ya kitoto sana. Kwa hiyo nilikuwa nafanya mazoezi, lakini huwezi amini mechi zote za kirafiki zilizocheza mimi nilikuwa nacheza dakika 45.
Mm.
Kuendelea nilikuwa siendelei kwa maana ya kwamba ule utoto ulikuwa unanionyesha kama sitoweza, nimechoka, nimechoka.
Nimechoka.
Kwa hiyo wao nao wakawa wananichukulia kama mtoto hivyo hivyo. Na bahati nzuri walinipenda mapema nilipofika.
Mm.
Kwa hiyo tulivyoanza ligi, nakumbuka mechi ya kwanza ambayo wao walinifanya nijione mkubwa.
Mm.
Waliniahidi kwamba ukicheza mechi ukimaliza dakika 90 leo, mechi jioni unamaliza jioni, unapanda boti unaenda nyumbani kuwasalimia familia. Kama utamaliza 90.
Kusalimia. Mm.
Nilicheza 90, yani mpaka wenyewe wakaenjoy, nikaenda kwa familia kurudi wakaniambia unaweza kucheza 90 nao, cheza 90.
Mm.
Ndio mchezaji ambaye ilikuwa Zanzibar baada ya miaka 3 mtu ambaye ametoka bara ndo anaweza kuitwa timu ya taifa.
Mm.
Mimi niliitwa in 2 years.
Do.
Nimecheza timu ya taifa ya Zanzibar almost karibu miaka 6 nimecheza timu ya taifa ya Zanzibar.
Mm.
So Zanzibar ndio sehemu ambayo ilinikuza kimpira zaidi, lakini pia maisha ya ndani na nje ya mpira. Wenzetu wanaweza sana kuishi maisha ya nje ya mpira.
Mm.
Yes.
Mwalimu, tunaona wachezaji wengi sana ambao wanacheza mpira, hata sio kwenye mpira tu, kwenye tasnia yoyote tu, mtu anakuwa na mfano wake, tunaita role model. Teacher, role model wako alikuwa nani wakati unacheza?
Wakati nacheza mpira. Yes, of course Zanzibar mimi waliniita, walifanya mtu nimwangalie alafu nikampenda. Wakati huo kulikuwa na mchezaji mmoja South Africa anaitwa Dr. Khumalo.
Mm.
So na South Africa ilikuwa imefanya sana vizuri. Kwa hiyo akafanya nimwangalie, nikawa namwangalia akawa role model wangu. Lakini pamoja na kuwa role model wangu, lakini aina ya uchezaji wangu ulikuwa tofauti na yeye.
Tofauti.
Lakini mimi nilikuwa nampenda zaidi, lakini aina ya type yangu ya kucheza ilikuwa tofauti na yeye jinsi alivyo.
Mm.
Yes.
Safari yako imehusishwa na Young Africans kwa maana ya kutoka Zanzibar ulivyorudi hapa ukarudi Moro United.
Moro United. Yes, Moro United.
Kutoka Zanzibar safari yako kwenda Moro United pia ilikuwaje? Ilikuwa na misukosuko labda, au kwa sababu ulikuwa ushaaminiwa tayari, kwa sababu ushacheza timu ya taifa na watu washakuona tayari, ushaonyesha kipaji chako, au ilikuwa vipi?
Cha kwanza watu wengi ambacho kinawakosi hata wachezaji wa sasa hivi ni ile hali ya kutokujitambua na kujiamini.
Mm.
Yaani kwamba kumbe mimi naweza. Yaani kwa sababu toka mwanzo nilikwambia yule mtu wa kwanza alinionyesha kwamba naweza.
Mm.
Kwa hiyo ile hali ya kwamba mimi naweza. So mimi ilinikuta kwamba naweza, kwa hiyo nikawa na kila sehemu nikienda kwamba nahisi naweza.
Mm.
Kwa hiyo wakati naenda Moro United tayari nimefanya makubwa kwenye ligi ya Muungano.
Mm.
Moro United Melei panda ndege kunifuata Zanzibar nikiwa kwenye timu ya taifa ya Zanzibar.
Sasa.
Kwa hiyo natoka pale kuja, manake katoka kapanda ndege Merei Barabu ambaye ndo boss wa yule na kunichukua.
Mm.
Na wakati huo Moro United ilikuwa na mastaa kina Kali Ongala.
Merei huyu wa Dodoma sasa hivi?
Merei no, alikuwa Morogoro yule wa Depo, yes.
Mdogo wake Shabibi?
Yeah, no.
Ah, okay. Mm.
Kwa hiyo alikuwa yeye kafanya safari yeye bosi personal.
Mm.
Baada ya kuwa nimefanya, tulikutana na Moro United wakina Kaseja wakati wako kwenye ligi ya Muungano.
Mm.
Kwa hiyo vitu vilivyotokea basi moja kwa moja wao katika mapendekezo yao huyu atakuja huku.
Okay.
Kwa hiyo nilivyoenda, nafikiri mimi nilienda, misimu ikaanza kuwa Zanzibar, nani wanatoka wachezaji wengi kutoka Zanzibar kwenda kucheza Moro, akaenda Faisal. Mimi nilienda na Faisal Salum nakumbuka. Akatoka Faisal huyo mwingine wakati ule alikuwa fullback wa kushoto mpaka timu ya taifa.
Huyo mwingine, okay. Sasa.
Wakina Golo wakaanza kutoka watu, yes.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilitoka kule kwa kufuatwa, kununuliwa baada ya kucheza vizuri.
Mwalimu, Zanzibar umecheza kwa miaka mingi sana.
Yes.
Bila shaka utakuwa na kikosi chako ambacho ulikuwa favorite nacho, yani kikosi ambacho ukipangwa hivi, kocha kikipanga kikosi, unaona kabisa hili ni kosi la mauaji kwa Zanzibar. Najua nitakuuliza na Dar es Salaam kwa upande wa Young Africans. Kwa upande wa Zanzibar changanya na Moro United. Mimi nataka kikosi chako cha watu 11 ambao kwako walikuwa bora sana, sio kama wengine walikuwa sio bora. Kocha pia ana machaguo yake na vile vile. Kwako kilikuwa kikosi chako bora sana kwa kipindi hicho upande wa Zanzibar, na wewe ukiwemo ndani yake.
Rifat Said golini kwa sababu nimemkuta Mlandege.
Mm. Mm.
Namba 2 kule wakati tuko Zanzibar, unajua kipindi kuna kikosi ambacho tuliweza kufika kwenye, na kichukulia kile kikosi ambacho tulifika fainali ya mashindano ya klabu bingwa ya Afrika Mashariki na Kati na tukafungwa pale na Tusker nakumbuka.
Mm.
Kwa hiyo tulicheza fainali. Lakini kwa sababu umeniambia bora, maana yake kuna baadhi ya sehemu nitaweka watu ambao.
Ya, utachagua.
Kwa hiyo namba 2 wakati ule nilikuwa nakubali kabisa, alikuwa anacheza Albert Sengo na yeye alikuwa ametoka huku akaja huku, baadaye alienda Ujerumani.
Mm.
Katikati pale watu wawili, kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Rashid Tol ambaye alikuwa anacheza Malindi, ana akili sana, ana akili mno, na mwingine alikuwa anaitwa Mohamed Kachumbali.
Mm.
Wote waliwahi kucheza pia national team ya Tanzania.
Mm.
Dimba la juu pale kulikuwa kuna mtu anaitwa Mohamed Babesh, hamna mtu asomjua, hata timu ya taifa yetu walikuwa wanamjua.
Mm. Mm.
Lakini kushoto huku Shem Frank alikuwa typical, kaenda juu, tafu, anaweza kucheza na kufanya vitu vingine.
Mm. Mm.
So ukija kwenye namba 8, mi bwana nitaenda Moro United. Umeniambia nikichanganya.
Ya, uchanganye.
Ukiniambia namba 8 nitaenda Moro United. Kwa mchezaji mmoja afa akaenda Simba, alafu kari yake haikuja vizuri sana, alikuwa Abu Amrani.
Mm.
Kama mtusi mtusi hivi pombe, jamaa anajua sana.
Mm.
Jamaa anajua sana sana sana. Kwa hiyo namba 8 yule, unaona. Namba 9 Clement Kabuka. Yaani yule jamaa ndo basi soka letu.
Mm.
Tuseme tu soka letu, na bahati mbaya alicheza sana ugaibuni. Mimi nimecheza naye almost miaka 3 Mlandege, lakini bahati mbaya alicheza sana ugaibuni, lakini the best striker ni ambao nimewaona akisimama na mimi nacheza naangalia, unaona.
Mm. Mm.
Kwenye upande wa wings utashangaa mimi sijui kwenye kikosi hivyo sehemu zote muhimu.
Eh,
Kwenye upande wa wings unaona mimi nacheza wings yoyote ilikuwa. Yaani wings yoyote na msaidizi wa namba 10.
sasa.
Kwenye wings labda mimi winga moja, lakini winga nyingine ilikuwa lazima umpate Ramadhani Hamza Kidilu.
Mm. Mm.
Ni mtu mmoja ambaye kaifanya pia Mlandege, na yeye alitoka huku bado anaishi Zanzibar, kaifanya Mlandege iwe best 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 kuliko maelezo.
Mm.
Na nafikiri namba 10 kwangu ambaye the best pia kwa watu ambao wako huko watanielewa, basi alikuwa Haji Mwinyi.
Mm. Mm.
Kuna striker mmoja alikuwa Small Simba, alafu akacheza nani best striker ambaye kwa kikosi changu bora.
Haji Mwinyi. Mm. Ni hiko. E bwana, story tamu nzuri ambayo yani utamani iishe, na vile vile hata mimi sitaki kunyima uondo huo kwa sababu tupo hapa kukupa madini ya malejendari wa zamani ambao wao wamepita katika soka na wanakuambia kabisa ukitazama wachezaji wa sasa hivi na wachezaji ambao wamepita mwanzo ni kama mbingu na ardhi, tunaweza kusema hivyo, lakini ndo mpira wenyewe na vitu vinaenda vinaisha. Bwana, tunaenda break, tukirudi bado tuko hapa hapa El Capitano hapa. Tumerejea na bado tupo na Deo Lucas ambaye anatupitisha katika historia yake ya soka, lakini vile vile karia yake ambayo amepitia na stori muhimu sana ambazo amezipitia ndani yake. Kocha, bila shaka unamfahamu kocha mwenzio ambaye alikuwa ni kocha wako mzazi.
Yes, ni mzazi, yes.
Nilipata wasaa wa kuongea naye. Labda tu uipitie hii kidogo.
Kuna mchezaji mmoja anaitwa Deo Lucas.
Mpaka.
Ehe. Alafu kuna mchezaji mmoja anaitwa Mohamed Banka. Banka nimemsajili mimi, Deo Lucas nimemsajili mimi. Lakini viongozi wanamtaka Banka kwa sababu tumemtoa Moro United. Sio chelewa.
Mm.
Tumemnunua kwa pesa kubwa. Lakini Deo Lucas tumemtoa kijiweni. Kigamboni kule.
Ndo anapoishi mpaka sasa hivi.
Kana kwa mpaka sasa hivi sio.
Mm.
Tumemtoa Kigamboni kule. Yule hana uhamisho yani, akasema mchezaji mzuri ni huyu.
Mm.
Mimi nikasema kwa mazoezi yangu nataka nimpange Deo Lucas. Viongozi wakasema mwalimu, usituharibie timu. Mpange Banka. Tumemnunua kwa hela nyingi.
Mm.
Washabiki wanamtaka.
Lakini mimi ndio naipeleka list pale.
Deo Lucas akacheza.
Deo Lucas akacheza.
Sasa nikukatisha hapo hapo kocha. Sasa umemsikia Ken Mwaisabula alivyozungumza.
Yes.
Binafsi ndio ulikuwa uingiaji wako wa Young Africans hapo kupitia kwa Ken Mwaisabula mzazi akiwa na Said Mzirai, sio?
Yes.
Nafasi yako ya kuingia Yanga ilikuwaje na hili tukio unalikumbuka mechi dhidi ya Gor Mahia, I mean, ni Gor Mahia ya Kenya, ilikuwaje na ilikuwaje Ken Mwaisabula akakuamini wewe na sio Mo Banka?
Gor Mahia, yes. Gor Mahia, yeah.
Tuanze kwenye historia kwanza ya kuingia Young Africans.
Ndio maana mwanzo nilizungumzia kitu kujiamini.
Mm.
Nilipomaliza msimu huo ambao Kenny amenichukua, ilikuwa ni msimu ambao tumemaliza ligi ya nane, yani nilikuwa nimecheza Twiga, lakini tunasubiri ligi ya nane bora hatukushiriki, kwa hiyo timu zingine ziliendelea.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nimepumzika karibu miezi 4. Lakini nilikuwa nafanya mazoezi na nilikuwa nacheza mechi zile za veterans.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kulikuwa na bonanza Sigara, alafu Bandari timu ya Mwaisabula ambayo anaisimamia ilikuwa kwenye bonanza.
Mm.
Asubuhi unacheza mechi, ukishinda unacheza mechi. Kwa hiyo kwenye ile bonanza mimi ndio ilikuwa sehemu ambayo nafanya mazoezi. Kwa hiyo tulitoka na veterani, lakini kwa mabonanza yale alikuwa anatumia sana wachezaji vijana.
Mm.
So mimi nilipofika pale, mechi ya kwanza tukashinda, ya pili tukashinda, ya tatu tukashinda, finali tukacheza naye Mwaisabula tukashinda. Lakini toka tunaanza manake kila mechi na score. Mwaisabula yeye baadaye akaniambia mechi yake, akanipangia watu na jinsi na akachomeka baadhi ya vijana ili tu tuweze tusinani.
Mm.
Ndio mechi ndio nilipofunga magoli mengi nafikiri kuliko mechi zile zilizotangulia.
Mm.
Tulipomaliza akaniambia mimi nakuhitaji pale Yanga Afrika. Unajua, najua ndio yeye wakati huo mwalimu, lakini Yanga Afrika.
Mm.
Alafu wakati huo nasikia sasa na usajili ndio vimeanza mambo vya usajili, sijui kanunuliwa Baraza, kanunuliwa Ocheng kutoka Kenya.
Eh. Mm.
Kidogo mi.
Yalikuzima kidogo.
Lakini baadaye ikawa inanipa nguvu kwamba huyu mwalimu sikuichukulia maanani sana wakati tumeongea pale kwenye. Kwa hiyo nilipoondoka niliendelea na mambo yangu, ila nilipata msisitizo, kuna mtu akaja tena ambaye alionana na Mwaisabula akamsisitiza, na huyo mtu akajitoa sadaka kwamba mimi nataka uende pale, chochote kikitokea mimi nitakuwa responsible, lakini please twende pale.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nilienda kwenye mazoezi yale ya Yanga kama mtu mwingine ambaye nimetoka nyumbani, nimechukua vifaa vyangu, mimi naenda mazoezini kufanya kama maskani, lakini kumbe naenda kufanya na wachezaji wakubwa.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo hata nilipokuwa naingia pale ndani, of course na mimi ni mkubwa, lakini wale ambao wamenunuliwa. Kwa hiyo hata nilipokuwa naingia getini kuingia ndani, ilibidi kwanza simu mtu aje kunichukua, bila hivyo maana yake ningelipishwa kiingilio.
Huo usinge.
Watu wanaingia wanalipa wakati huo kaunta kwenda kuona mastaa.
Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo nilipoingia ndani, yani ukiniona huwezi kusema kwamba naenda kucheza mpira, yes.
Huwezi kuamini. Mm.
Nilipofika nikamkuta Mwaisabula, bahati nzuri wakati huo Seki naye pia alikuwa anamsaidia, yes.
Saikolojia chambua. Mm.
Katoka kumaliza anamsaidia Seki, ananijua. Nimefika, mwalimu akaniambia badilisha, akafanya mazoezi kama mtu mwingine, yani kama vile
Mm. Kama upo kwenye timu vile yani.
Kwa mimi nikabadilisha vifaa, tukaenda tukafanya mazoezi. Mazoezi fulani hivi madogo sana lakini ya akili akili.
Mm.
Kwa hiyo nilipofanya yale mazoezi sio kwamba mwalimu yalimfanya aniamini, nielewe. Ila kitu ambacho yeye kakiona kule kwenye nani ndo alikichukua.
Kule mara ya kwanza ile. Eh.
Niliporudi mimi baada ya yale mazoezi siku ile naenda kuchukua nauli, nakumbuka mwalimu wangu Seki kakangu akaniambia hapo usajili umelock kidogo, yani full. Kwa hiyo kwa sababu kweli alikuwa ananiambia kweli, kwa hiyo kwa muda huu mchache fanya maarifa, yani tupate timu nyingine aidha FC, kwa sababu wakati huo alikuwa na uwezo, yani niende timu nyingine, lakini baadaye nikifanya vizuri nitakuja Yanga.
Mm. Mm. Ugeuke.
Lakini kwa Yanga unaona bado, na sasa hivi nani iliniingia kidogo kama nimekuja, lakini nikachukua nauli nikaondoka.
Bado. Pagumu.
Siku ya pili alikuwa light, nikaenda nikafanya kweli light. Lakini siku ile ndio anatajwa timu ambayo itacheza kesho yake, kuna mechi kubwa
Mm. Gor Mahia.
na Gor Mahia.
Mm.
So wakati wanataja akasema mwalimu atataja wachezaji 20 tu ambao wataingia, kulikuwa na wachezaji wengi. Mimi sikufikiria kwamba yani you know, kwamba okay, kama nitaendelea na mazoezi ya trial baada ya game, lakini huku dirisha linaelekea kuwa ukingoni.
Yaani kuwaza kabisa.
So nikakuta nimetajwa kwenye wale watu 20.
Mm.
Ikanishtua, lakini nikaona jinsi gani mwalimu kajiamini. Kwa hiyo niliporudi nyumbani kwenda kulala, kwa sababu ilikuwa tunakutana leaders siku ya pili saa 4 asubuhi Tutakaa hapo mpaka mida ya game.
Mm.
Niliporudi nyumbani kwenda kuna nini, ndo nikapata muda kuongea na baba. Nikamwambia baba, kesho naenda kucheza mechi. Hiyo mechi naenda kucheza, naweza nikarudi Shujaa au nisirudi Shujaa.
Kabisa.
Akaniuliza, nikamwambia naenda kucheza mechi Yanga. Akaniambia we, akaniambia yes.
Mm.
Akaniambia okay. Lakini akaniambia kitu ambacho ni kizuri pia. Akaniambia naiona Yanga ina miaka miwili sasa hivi haijachukua ubingwa na inateteleka.
Mm.
So timu itakuwa iko open. Kwa hiyo ukienda pale kama utabahatika kusajiliwa unaweza ukapata nafasi. Wakati huo Simba hiyo kina nini wakina Mwakingwe ndo ile Simba ambayo Zamalek nini El Ahly sijui Zamalek akaenda kukaa.
Mm. Kinalimboka.
So nikarudi nyumbani, lakini unajua mimi mamangu kazikwa Kigamboni. Asubuhi mapema nikaenda kaburini, nikajipa maneno ya kishujaa, yani kwenye imani na maneno ya kishujaa. Baada ya hapo nikarudi nikaondoka kama mtu wa kawaida, yani natoka naenda kule, yani mtu mwingine hawezi kujua kama naenda kucheza mechi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaondoka kama mtu wa kawaida nikiwa naenda kule na vifaa kama kwenye vifaa kwenye mfuko wa juu. Nikafika Leaders, nikapokelewa kina Samson Mwamanda hawa, nikakaa na watu, tukala chakula.
Mm.
Lakini ilivyofika mida karibia mechi saa 8 8 hivyo viongozi wamefika, movement zimekuwa nyingi pale, ndio hali nilivyoona imebadilika. Kwa hiyo viongozi walipokuja pale, kabla kuvaa jezi pale, tumevaa jezi, kuvaa jezi tu Mwaisabula akanifuata.
Mm.
Nikamwambia mzazi, umeona wale kule, ananionyesha viongozi wale wote hawatakiwi kuanza leo, kama kuingia at least dakika 5 zingine za mwisho.
Mm. Hawataki ucheze.
Mi leo ndo nafukuzwa, yaani leo mimi ndo naondoka timu, we mzazi ndo utaniweka kwenye timu na utaniondoa kwenye timu.
Eh, au utaniondoa. Mm.
Ingia kwenye gari unaenda kucheza mwana. Kwa hiyo napanda kwenye gari, mimi najua naenda kucheza, ingawa wale wengine wote hawajui kama na yes.
Hawajui.
Kwa hiyo kwenye gari nimeingia nasikiliza muziki. Bahati nzuri yule dereva alikuwa anapiga muziki wa Pin Dog, nini Pin Dog, maneno mengi walisema, yani aliupiga huo mwanzo mpaka mwisho.
Eh. Eh, bwana eh.
Mimi nimekaa nimesikiliza, nimekaa mbele kabisa yani kwa dereva, huko nyuma watu wana furaha wanaongea.
Eh.
Watu walikuwepo akina Said Maulidi.
Wewe unawaza uwanja tu hapo
Nawaza naenda kufanya kile kitu, lakini pia nawaza kile alichoniambia mimi napoteza, kwa sababu wewe unaenda kuanzia president, katibu na watu wengine hawataki ucheze.
kwa ajili yako.
Wewe yeye nani anakufanya ucheze? Kwa hiyo nilipofika pale uwanjani tunaingia kwa mara ya kwanza. Nimecheza mashindano mengi, mechi nyingi kubwa, lakini wananchi walikuwa wanataka kuiona timu yao, unajua walijaa.
Mm.
Yaani tunaingia mpaka sikioni unasikia, alafu gari kazunguka zaidi ya mara tatu.
Shamba la bibi hapo.
Shamba la bibi. Afrika enda kusimama pale pale mlangoni. Huwezi amini, kila mchezaji anayeshuka anashangiliwa, unajua fulani kapiliwa Saidi Maulidi.
Mm.
Lakini ilipofika time yangu mimi kidogo tunaonekana cha kawaida, napita hata ile kushangiliwa sana ikuwepo.
Mm.
Pa nimezama ndani, tunavaa vaa, tumetoka, yani kufunga vitu vizuri, wametukagua, tumefanya warm up, tumerudi kwenye chumba, tumerudi uwanjani.
Mm.
Uwanjani pale mimi naenda kuanza, wale wengine wanatoka kwanza kwenye picha, mpaka picha tuko pamoja, unajua.
Mm. Eh, eh.
Kwa hiyo baada ya picha ndo watu wanatoka au wanabaki.
Wengine watoke, wengine wabaki.
Kwa hiyo pale ndo hata jukwani kule wale viongozi wanajua, he, yule jamaa akajitoa sadaka kumbe kumchezesha yule.
Deo Lucas kweli? Ah.
Kwa hiyo nikaanza, afa akanipa namba 8. Mpira ikabahatika tunaanza sisi, na mimi nilikuwa na Baraza. Baraza striker namba, nafikiri Abu Ramadhan namba 9, Baraza namba 10, mimi nilikuwa namba 8.
Mm. Hebu tukumbushe kikosi kwanza iko.
Sina kumbukumbu vizuri, lakini namba 5 Cheng alidabo nafikiri na Kapilima.
Mm.
Alafu pale katikati nakumbuka alianza Ngade, kitu kama hivyo, Chaba Ngafa akatoka. Kuna midfield walimnunua nani? Fullback ya kulia alianza Mbuna.
Mm, Fred.
Winga alikuwa nafikiri Maulidi, Said Maulidi, kitu kama hivyo. Said Maulidi. Wasu alikuja msimu wa pili.
Mm.
Sikumbukumbu sana ile vizuri yao.
Sawa.
Kwa hiyo tulikuwa tuna bahati ya kuanza sisi mpira. Wakati tunaanza mpira ule manake tunaanza, mimi nikaomba Baraza nianzie mimi. Baraza akanianzia mimi. Ule mpira wangu wa kwanza kabisa, ule wa kwanza ulitosha kufanya jukwaa zima na watu wote waliokuja uwanjani kuanza kuangalia yule nani na anafanya nini.
Lizizime.
Kuanzia hapo wote walikuwa wananitii. Yaani wote kuanzia hapo wakawa wananitii na wanafuata vile, kwa sababu of course ile mwanzo ile kutoa tension, kuanzia hapo wakawa wananitii.
Mm.
Nimemaliza, nakumbuka Majura wakati ananifuata, wakati huo yuko BBC, lakini ananifuata kuna hoja time.
Mm. Abdalla Majura. Mm.
Aliniuliza swali ingawa mimi sikuelewa mwanzo. Aliniambia, aliniuliza, umekuwa ni mchezaji wa kwanza Toka tuone hapa ambaye ameweza kucheza dakika 45 bila kupoteza mpira. Unaona? Unahisi kwa nini? Wakati huo nina joto alafu nikasema kumbe sijapoteza hata mpira dakika zote 45.
Mm. Ah. Mm.
Nimeingia kwenye chumba kile, nilipomaliza mzazi akaniambia, mwanangu, vua viatu umemaliza. Kaa pale.
Mm. Hapo ataingia banka sasa.
Hakuna kiongozi hata mmoja aliyetaka mimi nitoke.
Ah.
Tutawaambia nini? Kwa hiyo pale ndio ilikopo nimeingia Yanga.
Mm.
Kwa hiyo nikacheza tena dakika zingine kama 25, alafu ndo akanitoa. Alafu baada ya hapo tena ndio ilikuwa weekend, Jumatatu nachukua karatasi yangu vizuri. Na sikurudi nyumbani siku ile mpaka form zilipotoka.
Naambia baada Naambia baada ya mechi Ken kipindi ananipa story sasa, mwalimu Ken mzazi aliniambia baada ya mechi Friends of Simba kina Magoli walipata taarifa kwamba kuna mchezaji alicheza Yanga ambao viongozi hawakutaka acheze Yanga, ila Ken Mwaisabula alilazimisha mchezaji yule acheze Yanga na hajasaini mpaka sasa hivi.
Na ndio sababu ambayo sikurudi Kigamboni, kwa sababu walikuwa walijua kabisa kwamba, kwa sababu pale pale jukwani, kwa sababu ndio mchezaji ambaye nakumbuka kama atanisaisha mtu yoyote ambaye yupo labda sasa hivi, nilitoka jukwaa la Simba na Yanga wanapiga makofi half time, yani kwamba wamekubali, na ile napotolewa substitution majukwaa yote mawili ambayo ndo wanapiga makofi.
Mm. Mm. Wamekubali. Mm.
Na bahati nzuri uwanja wa shamba la bibi huku wengine juu wengine chini, alafu huku wengine huku, wanapiga makofi.
Nchini. Mm.
Kwa hiyo nilivyotoka hiyo ilisambaa, ndio ilinifanya nisirudi tena nyumbani. Kulikuwa hakuna camp, lakini mimi nikawekwa kwenye kihoteli mpaka fomu itoke, vinginevyo maana walihisi kama watu wanaweza wakapita pembeni alafu wakanichukua.
Mm. Mm. Simba watapita naye. Kayayuka.
Yes.
Ulijisikiaje baada ya kuambiwa kwamba wale viongozi wote pale juu hawataki wewe ucheze? Yaani kama mchezaji kuna zile hisia kwamba kumbe wale wote hawana imani na mimi, kwa hiyo naenda kufanyaje sasa? Wewe kama wewe, yani hisia zako zilikuwaje kama mchezaji?
Hakukuwa na hisia kubwa kwa sababu yule mwenye mpini yeye alikuwa ameniamini. Yaani viongozi huwa, kwa sababu nimezoea, kwa sababu hata Zanzibar nilivyokuwa naishi kuna kiongozi anahitaji kumchezaji acheze, alafu ukimwangalia uwezo haupo kiongozi, yani hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi mwanzo nilihisi kwamba wako sahihi, kwamba kweli hawajaniona. Kwa hiyo nahitaji kuwaonyesha. Na hata hivyo isingekuwa vizuri kama ningeingia dakika chache, sifikiri kama wangeweza kuniona na kunipa nafasi. Kwa hiyo mwalimu alitumia ile nafasi, nikasema okay, ngoja nijaribu kufanya kweli, ingawa nilikuwa najiamini sana.
Mm.
Kwa hiyo nikaitumia ile nafasi. Yes.
Mimi nataka umwambie neno moja Mwalimu Ken Mwaisabula. Neno hili moja tu la kishujaa.
Mzazi kwanza yeye anajijua kwamba mimi namjua mzazi na ni shujaa, na mpaka sasa hivi tunaongea na bado tunaongea na tunafanya mengi.
Mm.
So nimekuwa nikilirudia hili kila ninapohojiwa kwamba yeye mzazi, kwa sababu mwanzo hatujaanza kuongea tu nilikwambia ni mtu mmoja anayejiamini.
Mm.
So katika haya makuzi ambayo ninayo na ninayokwenda nayo sasa hivi ya kufundisha na vitu vingine, karibu 75% yake yeye naichukua baadhi ya vitu.
Mm.
Yani the way ufundishaji wake, the way kila kitu. Ndio maana kozi yangu ya kwanza nilivyomaliza yeye ndiye alianza kunipa timu.
Mm.
Alikuwa na timu Temeke, namaliza kozi tu akanikabidhi timu. So he trust me na mimi najaribu kuenda vile alivyo.
Mm.
Ni kitu ambacho walimu wengi wa Tanzania, wengi hata hao unaona mpaka sasa hivi wapo na wanafundisha, kujiamini ni kugumu.
Mm.
Yeye hapangiwi listi, lakini pia hakuwa anatishwa na hivi vitu vidogo.
Mm.
Lakini pia ni mweledi, ukiwa una uwezo wa kucheza unacheza, sio yule nipe 10% yule sijui niwekee yo, no.
Mm.
Walimu wengi ndio maana wanafeli, kwa sababu kwanza wengine ukimkuta kwamba sio 10% weledi wake mdogo, lakini kwenye kujiamini muamini mtu mdogo. Kwa hiyo Ken ni mzazi.
Mm. Bwana Ken Mwaisabula anabeba maua kama ya Marcelo Bielsa, kocha wa Mwargentina huyo ambaye Pep Guardiola alisafiri maili nyingi sana kwenda Argentina kwenda kutafuta fadhila au kwenda kutafuta zile busara za Marcelo Bielsa, na hapa ndipo ambapo tunamuona Pep Guardiola na misimamo yake yote ilitoka kwa Marcelo Bielsa. Vile vile Deo Lucas naye amevuna kutoka kwa mzazi Ken Mwaisabula. Twende hapo katika ukocha sasa. Sasa hivi ni kocha, tumekushuhudia katika beach soccer ukiwa na Pawasa. Nao pia ilikuwaje? Ulipitaje kufika paka kuaminiwa kuwa kocha wa timu ya Ufukweni, na safari hiyo ilikuwaje?
Namshukuru Mungu kwamba malezi niliolelewa mara nyingi yamenisaidia kuwa naona vitu kabla. Kwa hiyo Nilibahatika kujitambua na kujua vitu nafanya. Ndio maana nilianza kuwa coach wakati nacheza African Lyon, kwa sababu baada ya Yanga nilicheza African Lyon ya kina Mbwana Samatta wakati wanaanza, na pale nikaanza kwa coaching wakati wa kina Madadi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilitokea tu nikaacha ku African Lyon, nilikuwa nimeajiriwa na nilikuwa coach msaidizi, lakini ilitokea tu nikaomba kuacha African Lyon.
Mm.
Nini? Kwa sababu tayari nilivutiwa na bisoka.
Mm.
Tayari nilikuwa nimesoma sheria zake na kuzijua, na tayari nilikuwa na watu nimeingia nao karibu kwenye mambo, kwa hiyo walinipa beach, kwa hiyo tukawa tunafanya ma events beach za beach.
Mm.
Kwa hiyo nakumbuka nilianza bonanza langu la kwanza, nikamwalika marehemu Matthew, wakati huo ni diwani wetu Vijibweni, akaja kutoa zawadi.
Mm.
Wakati nataka kufanya bonanza la pili la mashindano ya bisoka, alinifuata Shafii. Wakati huo kumbe walikuwa wameshaingia mkataba MMU na TFF kuwa wao kwa miaka 5 ile watashiriki kuiendesha bisoka Tanzania, kwa hiyo wataleta kozi na vitu vingine.
Mm.
Kwa hiyo Shafii akataka tuanzishe bonanza lingine tukiwa partner mimi na yeye.
Mm.
Lile likasimamishwa na Kayuni, wakati huo alikuwa mkurugenzi wa ufundi.
Mm. Sanda.
Nikaitwa mimi ofisini, nikamwambia tumesikia 1 2 3 kuhusu bisoka, so wewe utakuwa sehemu ya wale ambao watasoma coach. Kwa mimi nilijijua nitasoma bisoka hata kabla coach ya kwanza ile ambayo ilikuja hapa.
Mm.
Kwa hiyo walipokuja ma instructor nafikiri 2014 kitu kama hivyo, mimi nilikuwa sehemu ya makocha ambao tulisoma.
Mm.
Kwa tulisoma tukamaliza.
Mm.
Kwa tulivyomaliza, lakini tulivyomaliza coach ile bisoka ilikuwa haijaanza Tanzania. Kwa hiyo tulitaka twende ikaanze. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza uchaguzi ule ambao ulikuwa wakina Malinzi, kwa hiyo uliweka kamati ya bisoka kwa mara ya kwanza ili mchezo ule utambulike.
Mm. Mm.
Wakathibitisha FIFA kushiriki na taratibu zile zingine.
Mm.
Mimi nikawa mtu wa kwanza nimechaguliwa kwenye kamati ya bisoka, kamati zile za TFF kabisa ambazo zilikuwa na watu wakubwa.
Mm.
Nakumbuka mwenyekiti wetu Alhaji Mgoi.
Mm.
Lakini kwenye ile kamati wakati tunaendelea na majadiliano, nilionekana mimi natakiwa kuchukua ile operation kuja nayo chini kwa sababu kufit kule. So wakanitoa kwenye kamati wakaniweka kwenye uratibu. Kwa hiyo ndo mwanzo tukaanza mashindano ya vyuo, tukachagua timu yetu ya taifa ya kwanza.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikiwa kama manager, Mwansasu akawa kocha na yule mwingine ambaye tulianza mapema kuijua bisoka wa Zanzibar Adolf, na kwa sababu Zanzibar ilishaanza kuchezwa akawa msaidizi.
Mm.
Kwa hiyo pale nikawa manager, lakini huwa nikiwa sehemu ya manager, lakini natumika sana kwa sababu kipindi kile ni kwenye uratibu na kufundisha vyote nilikuwa naingia.
Mm.
Kwa hiyo tukaenda, kwa hiyo baadaye nikaja nikarudishwa tena mashindano yakiisha, nikawekwa TFF kwa desk officer, nikatolewa tena.
Mm.
Nikawa, kwa hiyo kwa mzunguko wangu narudi manager, ikianza mashindano manager, baadaye wakasema hapana, unatakiwa uwe coach.
Mm.
Nikawa coach, baadaye akatoka Mwansasu akaletwa Pawasa, kaendelea kwa coach. Kwa hiyo bisoka ni ile ambayo tumeitoa, yani nilianza hata kabla Tanzania sisi hatujaanza.
Mm. Maendeleo ya beach soccer yako vipi sasa hivi ukiwa kama muasisi wa beach soccer Tanzania, lakini vile vile kama mwalimu?
Sasa hivi tunavyozungumza tumesimama, tulikuwa tunakwenda, imefika sehemu tumestuck. Lakini nafikiri tumestuck kwa sababu mashindano mengi yamepungua. Tulikuwa na Copa Dar, tulikuwa na mashindano ya vyuo. Kwa hiyo pale inahisi kama kumestuck kwa maana kwamba mchangamsho, tumebaki na ligi tu.
Mm.
Kwa hiyo mchangamsho wa yale bisoka umepungua kwenye hivyo.
Mm.
Lakini pia tumekuwa, kwa sababu hayo hayapo hata kwenye timu ya taifa tumepata wachezaji lakini bado wanakuwa si kwa sababu hawapati mashindano mengi yale makubwa, kwa hiyo imetufanya tustaki. Lakini nafikiri kwa sababu ni watu ambao tayari tumeshaingia kwenye haya huu mpira bisoka, tunajua kitu gani kimenani, nafikiri mbele tutaenda. Kama sasa hivi kuna mashindano ya qualifying, lakini pia kwa bahati nzuri bado haija confirm, nafikiri Uganda wanaweza wakajitoa. Means wakijitoa tunaweza tuka qualify kwenye AFCON.
Mm.
Means tutapata muda wa kujiandaa, lakini pia kutengeneza wachezaji wapya, kutengeneza kikosi ambacho kina wigo mkubwa.
Mm.
Lakini vyote ni kwamba spidi tulioenda nayo mpaka tukafika kuwa sehemu ya watu 8 bora Afrika, na sasa hivi tumeenda kupungua, kwa hiyo ni kama tumesimama.
Mm.
Yes.
Bwana, beach soccer ipo Tanzania na walimu ndo kama hawa. Dalai Koto kila siku anapiga mazoezi yake kule bondeni ya mchanga mchanga. Basi angalia angalia naye kama kuna nafasi ya kuingia katika beach soccer, Aingie, anaweza akafaa vile vile ndani yake. Kocha, una timu bondeni.
Yes.
Kwa maana huko Kigamboni, Vijibweni.
Yes.
Una timu yako na huko huko unaisimamia, sio? Ilikuwaje ukaamua sasa bechi soka huko nini na nini, sasa ukaona ni wakati sasa wa kuleta matunda sasa nyumbani, wa kuyarudisha nyumbani sasa. Uliona kitu gani na ukaamua kuwa katika moja ya timu?
Mwanzo niliamua kwanza kuwa na timu. Yaani nilikuwa na center ya watoto wadogo kuanzia miaka 10 na kuendelea mpaka 18. Ile center nikaona kama imekuwa, kwa hiyo nikaanza kutumia wachezaji kwenye ligi. Kwa hiyo tuliomba register sehemu, tukaanza daraja 4, tukashinda mwaka wetu wa kwanza bila kufungwa, tukaenda la tatu mwaka wetu wa pili na vitu vingine. Lakini baadaye nikahisi kama natwanga maji kwenye kinu, kwa sababu team register sio yetu, lakini pia watoto hawana mifumo ile mizuri, ukiacha tu hiyo center yangu. So nikabaki na center ile, kwa maana ya center ku nani watu, lakini nikaweka sasa kwa wachezaji wale ambao of course kwa namna moja au nyingine naenda kuwasimamia, lakini pia kwa wale ambao wanataka kufika malengo fulani. Kwa hiyo ni kama center ambayo inafanya mazoezi kwa ajili ya watu kufika. Kwa hiyo nina wachezaji ambao tayari wameshatoka, lakini na wachezaji wengine wanatoka, kuna wachezaji wengine wanategemea kutoka. Kwa hiyo imekuwa ni center. Kwa hiyo nimeweka mule kwa sababu naweza nikamsimamia mmoja mmoja, lakini pia ni gharama zinakuwa ni rahisi zaidi kuliko kwenye ligi, kwa sababu ilifika time kwenye ligi kila mtu aliniachia mimi, akaona mimi ndo kila kitu.
Kila kitu.
So pale unakuwa kidogo inakuwa imeleta. Kwa hiyo pale niko pale, lakini sasa hivi napoelekea nategemea kutengeneza vizuri, kwa sababu narudisha tena zile kategori za watoto za miaka kuanzia 10, 12, 15 na kuendelea na kuwa kwenye nani. Kwa hiyo nimebase sana huko kwa ajili ya kuinua vipaji vya watoto, lakini pia na kwa watoto ambao nawasimamia, kwa sababu nakusudia kuanzisha kabisa management ambayo itakuwa inasimamia wachezaji katika mpira wao.
Kocha, mimi nakupa fursa au nakupa wasaa azimu wa kuzungumzia kuhusiana na amini hiyo timu ambayo unaifundisha, lakini vile vile hata kuita watu sasa waje kukushika mkono ili kusudi sasa tuweze kupata mwamko mkubwa sana kwa vijana ambao wanacheza soka.
Kubwa kwanza nikaribishe watu wote ambao wanafikiri kucheza mpira, kwa sababu kuna wale ambao walifikiri kucheza mpira halafu mawazo tayari wamekata tamaa. Kuna wale ambao wanafikiri kucheza mpira, kwa sababu mimi pale sasa hivi kwenye senta yangu ambayo mazoezi yangu nafanya kila siku asubuhi, kwa sababu ili kutoa muda wa kufanya vitu vingine, nawaambia watu na nina kauli mbiu yangu kwamba ni rahisi kucheza mpira, lakini si rahisi kucheza mpira rahisi. So mimi naenda kuwafundisha jinsi gani wataenda kucheza mpira rahisi. Mpira rahisi unachezwa kwa kutumia mentality. Kwa hiyo sisi Watanzania wengi quality tunazo, lakini mentality tuna lack kwenye hivi.
Hatuna.
So jinsi gani unaishi nje ya uwanja, jinsi gani unafanya mazoezi yale uliofanya yakakaa, lakini unaweza ukayaishi nje, lakini jinsi gani unaweza kufanya mwili wako uweze kuwa na nguvu ya kucheza, yani kwa maana ya recovery. Wengi hawajui na vitu vinatusaidia. Nafikiri mimi umeniona sasa hivi nikicheza, still naweza kukimbia na vijana.
Sasa.
Kwa ile recovery peke yake ndio inakufanya wewe uweze kuwa. Kwa hiyo ndio vile vitu ambavyo nakazania. Kwa hiyo wale ambao wanaona wanaweza wakafanya kitu wanakaribishwa, lakini wale wanahisi kwamba wamekosa wasimamizi na wanataka wasimamizi, lakini lazima nikujue kwanza niende na yeye, kwa sababu unaweza ukapata msimamizi lakini kumbe kuna vitu vya msingi ambavyo una lack ambavyo mtu hawezi kukusimamia. Kwa hiyo wale pia wanaotaka kusimamiwa wakiwa mazoezini pia pale naweza nikajua huyu anaweza kusimamia. Kwa hiyo nakaribisha mtu yote ambaye anafikiria anaweza kapata faida kwenye kituo, naweza kufika pale anapohitaji.
Bwana Dagobert Mfumbulwa, wewe ni mchezaji mzuri sana na naamini mimi binafsi kwamba unauweza mpira. Basi sogea kwenye center hapa ya Ticha Deo ili kupata maarifa, kwa sababu umesikia safari ambayo amepita. Amepita Zanzibar, amepita Moro United kwa maana ya Morogoro, amepita Young Africans. Tena Young Africans sio kupita tu, yaani ameenda kuonyesha maajabu ambayo kila mtu aliamini kwenye kipaji chake. Dago, nakuamini ndugu yangu, najua utaenda kuniwakilisha vizuri. Bwana, tunaenda break, tukirudi tutakuwa na kwenye kibubu. Baada ya hapo tutaambiana kwaheri, tutarejea.
Tu kama ndo kwanza unafungulia TV yako, hii ni Mdau Kijiweni 1v1 ambayo inaruka kila siku ya Jumatano kupitia ZamaradiTV channel namba 413 katika kingamuzi cha antena, lakini vile vile hata cha dishi unatupata kwa uzuri mkubwa kabisa. Hii ni kwenye kibubu na hapa ndo mwisho kabisa ambapo tunaenda kumaliza. Teacher, mimi natumai una matukio mengi sana kwenye soka, iwepo ndani ya uwanja, nje ya uwanja, matukio yako mengi sana. Mimi naomba utupitishe katika tukio moja tu ambalo sisi tutalekwa kwenye kibubu chetu cha Mdau Kijiweni.
Tukio hasa moja, kwa sababu tunaongea mambo ya soka, nitaliongelea kwenye mambo ya soka kwa sababu pia liliishika Dar es Salaam.
Mm.
Wakati nacheza Yanga msimu wangu wa kwanza, kwanza ujue mimi nilikuwa, ukiacha Abu Ramadhani, mimi nilikuwa ni sehemu ya wale top scorer waliokuwepo.
Mm.
Kwa sababu kwanza, alafu nashukuru Mungu nilipokuwa Yanga mechi za mwanzo sikupangwa kama 3-4, mechi ya tano kupangwa nilifunga mechi 7 mfululizo zilizokuwa zimefuatana.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa msimu nilikuwa star tayari nafikiri.
Mm.
Kwa hiyo ule ustar wetu ulipelekea baadhi ya viongozi, of course kumention majina na kwa ngumu.
Mm.
Kwenye kipindi cha usajili wakataka kuwa vile ambavyo wanazoea kuwa. Yaani ushakuwa star lakini Yanga kubwa, jina tu linakubeba, sign form.
Mm. Mm.
Okay, basi tutakupata hichi kidogo. Kwa hiyo katika ile tilinya tilinya mimi siku sign form. Kwa hiyo nilipokuwa sija sign form, kuna wengine waliniapia wakaniambia, usign form tutaona. Lakini wakati huo tunatakiwa tukacheze mechi na Asante Kotoko. Ilichezwa Dar es Salaam, alafu tunapanda ndege tunaenda kuonyesha kombi Mwanza.
Mm. Ghana. Ah, Mwanza.
Mwanza kwa sababu ya, kwa hiyo wanataka tuende Mwanza. Kwa hiyo mpaka maana tunaondoka, tunakumbuka tulikuwa tunaondoka jioni na ndege, lakini mpaka mchana mimi nilikuwa sijafika kambini, alafu na tayari nilikuwa nasema kama kieleweki kwenye kusign, unaona.
Basi.
Lakini nilivyoenda kwangu nikarudi nikasafiri na timu pasipo yani kuwa tayari nimepewa chochote, lakini niliamua koja nikacheze ile mechi.
Mm.
Alafu bahati mbaya kwenye kipindi cha michezo ikasemekana si hatujasafiri, mimi na Waso, nakumbuka Ramadhani Waso marehemu, na tumeonekana tupo Dar es Salaam, kwa hiyo tumegoma kwenda, hatupo Mwanza kwenye ile.
Mm. Ramadhani. Mm.
Sasa fikiria, redio inasema familia, watu wote wanajua umeenda Mwanza, umefanyaje, alafu kumbe uko Mwanza, alafu
Afu watu taarifa wewe unaonekana uko Dar.
kwa hiyo ile kidogo ilizua taanani kubwa ambayo ilinipelekea mimi, nafikiri nakumbuka wakati huo nilimpigia simu Malinzi, kuna maneno ya kishujaa ambayo nilimwambia, ambayo baadaye ya kuchukia aliniona jinsi gani mimi nimekuwa na ninaweza kukua, na ndio sababu hata ile kamati ya Bisoka wakati ule inachaguliwa kwenye nani, alikumbuka yani kwamba ni mtu ambaye kidogo nipo kwenye vitu ambavyo ninavyoviongea kwenye nani.
Mm. Maneno yako.
Nafikiri hiyo kidogo ilinipa taharuki, lakini ni kitu ambacho kilinani, kwa sababu siku ya pili, manake ukitangaziwa leo magazeti yanatoka siku ya pili.
Mm. Kesho.
Kwa hiyo siku ya pili yote magazeti yanaandika mimi niko Dar es Salaam na vitu vingine.
Mm.
Tena kuna picha moja iliweka sijui nilipiga na kula chips wapi long time, kwa hiyo ikawa kwenye gazeti.
Eh.
Kwa hiyo ilikuwa tukio kubwa ambalo lilinikosesha amani sana sana sana.
Ah. Mm. Hilo huwezi kulisahau kabisa.
Yes, yes. Yaani watu wa nyumbani ilibidi unapiga simu, kila mtu anaongea na mtu, wakati wa WhatsApp kukuona nani hakuna, no.
Eh.
Kwa hiyo kuongea na watu ambao wako hakiki, kutumia redio ya mchana nafikiri walitumia kukanusha kama mimi nilisafiri na timu.
Okay.
Yes.
Bwana, hiyo ni kwenye kibubu ambayo umetoka kuisikia, ni tukio lake muhimu ambalo hawezi kulisahau. Hata wewe hapo leo hii unaaga unaenda zako Arusha, alafu mtu tunakuja kuzusha story kwamba umeonekana kwa Mwananyamala huko, sijui inakuwaje sasa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimemkuta Ticha Deo. Bwana, hii ilikuwa ni Mdau Kijiweni 1v1 na umetoka kusikiza story tamu nzuri ambayo imetulia sana yani kutoka kwa Ticha Deo Lucas ambaye amepita katika career mbalimbali, amekuwa kama mchezaji, amekuwa kama kocha, lakini vile vile alitumika kama kuaminiwa kwa kibarua cha mtu mwingine kwa maana ya Ken Mwaisabula mzazi. Bwana, langu jina ni Ibrahim Kemia, mimi sina la ziada. Unaweza kupita katika ukurasa wangu wa Instagram pamoja na Twitter. Mimi natambulika kama Mkemia_TZA, lakini siku hizi wanaita fullback ya mali. Napanda kama Yokwasi, nashuka kama Zimbwe. Bwana, nyuma kamera ni Dagobert Mfumbulwa pamoja na Clement, lakini Koto kwa mbali namuona kama anazengea zengea hivi. Mimi sina la ziada mpaka wakati mwingine na muda mwingine tena. Salute.